Mbona huyu binti kama nimeanza kumpenda? Kwani amenipa nini jamani? Nashindwa kujizuia kabisa hisia zangu kwake.
Mbona ameniita alafu aongei? Ina maana dawa imeanza kufanya kazi? Kwa jinsi anavyoniangalia kama vile ananitamani. Vipi Shem, umeniita?
Ya, ni kweli nimekuita lakini hamna shida. Acha nielekee kazini. Baadaye.
Haya, kwaheri.
Baki salama eh?
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo.
Hivi Recho, kuna jambo gani linaendelea kati yako wewe na mwenye nyumba?
Hakuna kinachoendelea.
Hamna kitu kinachoendelea, wakati mimi naona kabisa mazoea yamezidi saa hizi mwenye nyumba na wewe, kwa sababu siku hizi naona yani kila kitu kukuhusu wewe anafanya yeye eh. Nimemkuta kwa macho yangu wewe, nimeona amekusaidia kubeba maji. Licha ya hilo ikifika zamu ya usafi, zamu yako wewe, naona anafagia yeye. Kuna siku nimemkuta yuko mlangoni kwangu hapa nje anafagia wakati wewe upo. Sasa hii kitu kinanishangaza, kwa nini mwenye nyumba afanya haya yote na unaniambia hakuna chochote kinachoendelea? Au nyewe mna wawili mna mahusiano?
Mambo sister.
Salama za kwako?
Salama. Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Hem, niambie shida yako.
Kwa mguu tulikuwa tunatoka kwetu huko tunakufuata wewe. Ndio maana nakuuliza wewe hapo unaelekea wapi?
Eh, na maana mnaenda kwetu kufanya nini?
Ndio maana yake. Kuhusu ndugu yangu.
Na kwa nini yeye asiongee? Amekuwa bubu?
Kwani hajakwambia si kuhusu nini? Kasema vipi sasa kuhusu jibu lake?
Ina maana nyote ni wachawi?
Mume wangu, baba mwenye nyumba anajipendekeza sana, alafu mimi sipendi yani.
Sawa, sasa kama haupendi, kwa nini anavyokusaidia usikatae?
Mume wangu, achana naye, hana maana.
Nisikize mke wangu, sitaki tugombane kwa sababu yake. Wewe unajua jinsi gani nakupenda na nishamuelekeza haelewi. Kwa hiyo naona vizuri nikiongea na wewe mke wangu, naona utasimama kama mke wa mtu. Jiepushe naye yule mzee, kwa sababu mzee unamuona kabisa mzungumzaji, yani sijui yani yuko yukoje, na haeleweki, mzee wa ovyo. Sawa mke wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Hayo mambo tuachane nayo. Kuhusu mapenzi nasema. Sasa vipi kuhusu ndugu yangu? Ndugu yangu mimi nakupenda. Sasa vipi mbona anafanya hivyo sasa?
Hem, kwanza naombeni mnipishe, maana kitu changu hapa kilipo kimevurugwa.
Oa. Yule vipi yule?
Mimi hata sielewi. Sasa tufanyaje sasa? Ndio hivyo angalia.
Sasa mambo analeta sio, umesikia?
Eh.
Oa, tutafanya juu chini ili tumpate au vipi?
Yule ambaye mtu ambaye nimemkutana Jennifer. Yule pale. Umeona? Ndio huyo hapo.
Kumbe ndio yule.
Eh.
Twende tukamzingue.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu.
Oa, si ndio ulikuwa unamzungumzia, si ndio huyo?
Eh, ndio huyo hapo.
Hivi kwani mjomba wangu unachukuliaje?
Kivipi?
Yaani haujaelewa kitu chochote mpaka sasa hivi. Kwa sababu gani mbona unapenda kumpatia sana yule pale demu?
Demu gani?
Jennifer.
Kumbe nyie wapuzi nyie. Namtafuta inamchanganya Jennifer, kumbe ni nyie.
Nyie watoto nyie.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo.
Jennifer.
Shemeji, karibu shemeji.
Asante. Vipi? Mbona umelala sebuleni?
Hapana shemeji, nilikuwa nimepitiwa na usingizi.
Ah, sawa. Vipi, dada yako yuko wapi?
Tangu alivyotoka hajarudi tena.
Muda wote huu?
Ndiyo.
Du. I have a gift for you.
Shemeji, mimi sijui Kiingereza.
Nina zawadi yako.
Hivi kwa nini wanatuchukuliaje? Alafu si hapa ujue sio watoto.
Sasa sikilizeni niwaambie. Hii ni sura nyingine. Hii ndio namba 45. Naomba mkae mbali na Jennifer.
Unasikia anachoongea?
Nitawafunga nyie.
Achambombea. Umesikia?
Afu nyie watoto mimi na uwezo wa kuweka ndani mkakaa mkatulia. Kwa nini mnaleta dharau?
Ah, au vipi? Oa. Hebu muonyeshe.
Iko wapi?
Ndiyo. Hii hapa.
Zote hizi ni za kwangu?
Ndiyo, hiyo zawadi ni yako, ni kwa ajili yako.
Mbona ni nyingi hivi?
Sasa hiyo ni juu yako. Sasa wewe cha msingi nenda ukajaribishe, uangalie zipi zinakufaa.
Pole
Mbona nazidi kumpenda huyu msichana? Kwani amenipa nini?
sana na pole sana.
Oa, achekeshe. Eti tunajiamini nini?
Wewe kitu vizuri.
Oa tujue. Hebu kwanza muonyeshe.
Ngoja nimuonyeshe.
Umeipenda?
Sikizeni nyie wapuzi. Bado siwaogopi. Mnanitishia nyao.
Eh, nyau. Basi umeshtuka.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo, mke mdogo.
Hapa vipi shemeji?
Wow. Umependeza sana.
Kweli shemeji?
Ndiyo.
Oh, asante sana shemeji.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali.
Hai nilivyotafuta mali zangu.
Samahani shemeji.
Ah, usijali. Haya ni mambo ya kawaida. Hivi ni vitu vya kawaida sasa hivi. Sawa? Umependeza sana.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali.
Wow. Sasa hivi umekuwa kama sio mfanyakazi.
Kweli?
Hai nilivyotafuta mali zangu
Ndiyo. Hivi ndio mwanamke anatakiwa kuwa. Angalau nao una muonekano mzuri kabisa. Hata mwenzio akija, naamini atafurahi.
nilivyozipata na yeye anazitaka maisha ya
Hata shangazi aliniambia hivyo. Kwamba nitapendeza, nitakuwa mzuri.
Kweli? Safi sana. Haya, nafikiri zawadi yangu ndio hiyo. Mimi ngoja niendelee na shughuli zangu.
Aya, sawa.
Haya, baki salama.
Uko pia.
Haya.
toka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai
Sasa hivi napendeza, watanikoma.
nilivyotafuta mali zangu nilivyozipata na yeye anazitaka maisha ya.
Wakulu, wakulu, wakukaya, wakulu, wakulu, wakukaya.